Watu wana strategy.
Strong woman.
Umetoka zero.
Watachanganya.
Wewe hapo.
Kwani mimi ni pala
Wewe, usikanyage. Ona, songa hivi. Ona madam. Songa pande hii. Songa kidogo tu, usikanyage.
Songa huko.
Mimi mtasinisukume.
Eh. Leta ulevi huko.
Wewe. Simu yangu. Simu yangu wewe. Simu yangu.
Bunge power. Mimi nasema hivi. What I'm saying is this. You know we Kenyans, mashida zingine tunalia na ni sisi tunajiletea. Number one, we are saying SHA is bad. We are saying NFM is not working. Lakini tunauliza ni nani alipitisha hiyo SHA?
Yes.
Ni nani alipitisha hiyo NFM?
Yes.
Kama si mbunge wako mwenye ulichagua.
Kupenda kijana.
Sasa tunasema hivi, mimi nasema hivi, before you blame the president, start with your area MP.
Yes.
Summon him.
Yes.
Najua sahii mimi nasikia watu wengi wanalalamika, sijui oh, SHA ni mbaya, sijui nini ni mbaya, na ni vitu ilipitishwa,
Yes.
vitu ilipitishwa. Mimi naona watu wengine hapa, what I'm saying is this, mashida zingine huwa tunajiletea. Ya mwisho nasema hivi, ya mwisho nasema hivi, ya mwisho nasema hivi,
Kaa chini. Kaa chini ama uende retirement. Nganga, kaa chini ama uende retirement.
ya mwisho nasema hivi,
Tumpe tu nafasi amalizie. Tumpe tu nafasi
kuendeleza nchi, serikali hainanga pesa, serikali hainanga pesa. Pesa ya serikali inatokanga taxation, na taxation inatokanga kwa vitu tatu. Kuendeleza nchi, serikali lazima ichukue tax, na tax inatokanga kwa vitu tatu: either you borrow, you tax Kenyans, or through industrialization. We came in with this government with you, there was a lot of complaints that Uhuru, kwa sababu nje iendelee, tuliuliza Wakenya ile time tulikuwa tunafanya campaign. Wakenya wakatuambia shida hii Kenya ni madeni, shida ya hii Kenya ni madeni. Tukaingia tukasema kwamba
Spika, watu wanasumbua watu wa serikali sana.
Namalizia.
Wacha kijana malize, si ni Gen Z mwenzenu? Wacha mnapiga Gen Z.
Nasema hivi,
Wacha malize, order. Hata mnapiga Gen Z. Ah, kaa chini. Kaa chini mzee.
nasema hivi,
Nganga, chukua chakula uende nyumbani.
nasema hivi.
Nasema kwamba
Simwache amalize alafu huyu mwingine aongee tafadhali.
tunajua kwamba hii serikali ya UDA iliingia ikisema kwamba hatutaki kukopa madeni, hatutaki kukopa madeni. And you know, number two, we don't have industries. Sasa our only option to collect tax was through taxation.
Yes. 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 Wamesahau manyumba.
Sasa tukasema hivi ndo hii nchi iendelee, kwa sababu hamutaki madeni na hatuna industry. That's the truth we have to tell ourselves. Tukasema the only way is to tax Kenyans ndo nchi iendelee. Tukaleta finance bill, mukakataa, mukakataa.
Aleta president aongee bwana. Leta president aongee.
Ndio maana nasema hivi, ndio maana nasema hivi,
Leta president aongee. Wacha tu amalizie, wacha amalizie. Wacha amalizie. Ako ni kamera, ako kwa kamera.
tukaleta finance bill, mkakataa. Tukasema it's okay, it's okay. Tukarudi kukopa madeni. Sasa mkaanza tena kulia. Hii Wakenya saa zingine shida ni sisi wenyewe. Namalizia kwa kusema hivi, kuna
Yes, salamu.
salamu nilitumwa niletee wananchi na sitaki kusahau.
Yes.
Yes.
Mtu wa mkono
Wewe, patia ule mzee.
ni salamu.
Patia ule mzee.
Shika chakula, enda nyumbani.
Salamu huyo apeleke atoka kwa Kameme tutachukua patie Kameme.
Kuna salamu. Bunge power, bunge power, bunge power. Kuna salamu nilitumwa na mtu wa mkono wa William Samoei. Niseme ni nani? Niseme ni nani? Niseme ni nani? Niseme ni nani? Oscar Sudi amenituma nisalamie wananchi.
Halo. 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 Bunge power. Bunge power. Bunge power. Na kwa hii kibuyu imeandikwa Johnson Sakaja. Ni ukweli. Hiyo ni ukweli, imeandikwa Sakaja. Kuna mafuta 5 liters. Kuna sukari 2 kg. Kuna unga na kuna unga. So, wanabunge oya. Wanabunge oya. Point yangu ni simple. Point yangu ni simple. Point yangu ni simple. Hii hatuhubiriwi venye tutaenda mbinguni. This is reality. Hii ni reality. Ile kidogo anayo ameamua kushare na wanabunge. This is reality. Kwani hao wenye wako na pesa mingi, kwa nini hawajaleta kitu yote hapa kwa bunge? So sisi kama wanabunge tunamwambia asanti, na kama tutaanza hiyo kampeni ya kwenda bunge zingine 17, atupatie chakula kama hii, tuone tukipatia wanabunge wengine, ndio isikuwe tu ni wabunge wa Jeevanjee wamepata hiyo chakula. Ni sawa? Wanabunge oya! Wanabunge oya! So nataka nichukue fursa hii kuita watu kama watano niwapatie food ndio muendelee kupatiana chakula. Oti yako wapi? Oti. Oti.
Ona, Frank, watoe ile.
Ha?
Watoe hii stand.
Oti. Ako wapi? Mwita.
Watoe hii stand.
Oti. Wanabunge oya! Wanabunge oya! Sasa comrades power, tulieni.
Fanye kitu yenye utaumiziwa hapa.
Kitu ya kwanza tunasemanga, ukiangalia mtu kama William Ruto before hata ingie, before ingie president, niliandika a post kwa Facebook na nikasema huyu jamaa akili yake anafikiria kwa hii Kenya yote yeye ndiyo mjanja peke yake. Hiyo ndio problem ako nayo. Akikuja kwako kazi anakuambia we hujui ile kazi unafanya. Kama we ni health minister, mi ndio ndafanya hii kazi ya health. Kama we ni wa transport, mi ndio ndafanya hii ya transport. So at the end of the day unakuwa na boss mwenye kitu yoyote ukitaka kuprint ka kitu kama haka ako hapo. Umeprint page ngapi? So at the end of the day micromanager na hawezi na ajui. A good president, tumekuwa na Kibaki. We saw Aldani alikuwa ameandika watu, aliandika watu wenye akina Michuki. Michuki Nairobi watu walikuwa wanataka kushika polisi. Because polisi anafanya nini? Anachukua hongo. Huu president aliingia na one of the best goodwill tumaiona ina president. 2022 watu walikuwa wanasema Ruto labda atabadilisha nchi. Na venye aliappoint cabinet yake mara ya kwanza, rafiki yangu anaitwa Abraham Wanyama akanipigia simu akiwa UK. Akaniambia hiyo imeisha. Because that first cabinet showed us the type of person William Ruto is. Oscar Sudi right now and Farouk Kibet ndio the new Biwott. Tunaambiwaga the forest is changing, but the monkeys, the forest remains the change. Forest is the same. Monkeys ndio zinabadilika tu. Because Moi alikaaga chini akatuambia kitu moja, tukaona ni kama ajui. Akatuambia KANU itatawala miaka 100.
Imeisha.
Na hao watu yote ni nani?
Why are you making noise?
Si ni nasema at the end of the day, what we need, me according to me, what we need, it is new leadership. Na si mambo ya tia, it is new leadership. Na hili new leadership inatoka hapa. Because na such things, naweza sema such things are very good things, but we must focus on the goal. We must focus on the goal. The goal ndio tunafaa tu focus on. Tusiitikie side shows. Tulenge mahali tunalenga ndio tunaenda. Asanteni sana.
Haya, order, order.
Mimi pia nitaanzia tu mahali ndugu yangu aliachia kwa SHA. SHA ile ni scam kubwa sana. Sijui kama tatizo lilikuwa jina ama pesa, kwa sababu mpaka sasa mimi sijaregister hiyo kitu inaitwa SHA. Na ngoja serikali ibadilishe jina yenye iko kwa kadi yangu ya NHIF, itoe hiyo jina ya NHIF na iweke SHA, lakini sio mimi niende niregister tena, kwa sababu nimekuwa mwanachama wa hiyo NHIF miaka mingi sana. Kwa hivyo mimi yule mama alikuwa pale kwa TV kidogo nilimfeel. Mama na mtoto wa siku 9. Mtoto wa siku 9 amekosa matibabu kuanzia jana. Nitangojea muda, kuna interruption.
Pitisha hao, peana nafasi tafadhali. Endelea, wewe endelea.
Acha tuamalize hiyo commotion. Nilimfeel sana yule mama na mtoto wa siku 9. Yaani ile ilikuwa linda mama. Serikali yetu ya broad based government imebadilisha, imekuwa linda ng'ombe. Ng'ombe ako na thamani zaidi kuliko yule mtoto mwenye alikuwa amebebwa na mama. Yaani from linda mama to linda ng'ombe. Na bado hawa wangwana wanataka tuwachague kura 2020, 2032 waendelee. Mwingine alisema hapa ati baada ya 2032 sasa atakuwa Sudi ndiye ataongoza Kenya. Mimi nawahurumia sana. Nimekuta jamaa mmoja akiongea pale, amesema tujaribu kusafisha akili zetu, tuondoe tope akilini mwetu. Hawa wangwana wanakuja na rushwa, wanaturubuni, tunapeleka wezi kutuchungia pesa zetu, tunapeleka wezi kutuchungia pesa zetu kwa sababu ya hongo ya shilingi,
Oe, oe, kelele hapo nani? Oe, kelele hapo wewe.
kwa sababu ya rushwa ya shilingi 1000 au 500 au 200, tunachagua wezi kwenda kutuchunga kwa majina ya chama na makabila zetu.
Kwani kitu imefanya watu tena hatuko pamoja? Mimi nilikuwa ombi langu tunapoelekea hapo mbele, tutafute ufagio wenye unaweza fagia yeyote ambaye amekuwa kwa serikali hizi ambazo zimetangulia mbele yetu, kuanzia serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru na sasa serikali ya Ruto, kwa sababu ukifuatilia kwa makini bado ni wale wale watu tu walikuwa kwa Moi ndio tuko nao sasa hivi, lakini kwa sababu ya kurubuniwa mpaka akili, kwa sababu ya makabila zetu, hatuoni hii shida ni ile tulirithi kutoka kwa ukoloni mweupe na ndio tuko nayo mpaka sasa hivi. Bado mimi naona Raila Amolo Odinga kwa sababu ni Mjaluo, bado naona pale Ruto kwa sababu ni Mkalenjin. Kenya makabila ni mawili, maskini na tajiri. Tusidanganyane. Ikiwa tunaweza fika hapo, kwa sababu nina uhakika ili bunge likifomiwa ya broad based government, hata si nyinyi ni wafuasi wa ODM, si nyinyi ni wafuasi wa ODM, nyinyi ni wafuasi wa Wiper, nyinyi ni wafuasi wa Ford Kenya na Amani Kenya. Walikuja hapa wakatoa waziri mmoja anatuwakilisha kule. Kuna waziri alitolewa kwa bunge la mwananchi hapa. So kabila ni ngapi? Tujaribu kuondoa tope akilini mwetu. Hawa mafisi tuwatambue kwa sura zao, na hata wakikuja na ngozi ya kondoo tuwatambue kwa harufu zao, na tuwafagie waende nyumbani wote. Hilo ni ombi langu la pekee. Nimemaliza, hata sina maneno mingi. Tusipowatambua kwa sura, tuwatambue kwa harufu.
Mi nasema hivi, tusitanganyane. Nafikiri hakuna kipofu hii Kenya na hakuna mtu mjinga hii Kenya, na wajinga waliisha Kenya hii. Huyu president wenyu anasemangi wajinga waliisha Kenya hii. Hii mambo mnaongelea hii mambo ya health, hii mambo mnaongelea mambo ya health. Huyu mtu kama ni mtu wa kusikia hii vitu, angetupilia hii vitu mbali, vile alitupilia finance bill, vile alitupilia mambo ya ile ya international airport ya Adani, angetupilia hii vitu mbali. Ukiwa kiongozi kuwa leader, unasikiza, unaongoza watu, si ng'ombe, na hao watu si wajinga. Unasikiza watu wanasema nini. Watu wakipiga kelele, kama ni kiongozi, fikiria kuna shida somewhere. Usiwe na kiburi kwa sababu wewe ni kiongozi. Kiongozi mzuri ni ule anasikiza wananchi wanasema nini. Nasema hivi, mimi ni Mkenya na mimi nimezaliwa hapa Kenya. Sijaiona watu wakiandamana. Ametuletea kitu kingine upusi, ati chanjo ya ng'ombe. Chanjo ya ng'ombe, mimi sijaona mtu akiandamana hii Kenya ati ng'ombe zake zimekufa. Ni nani ashaandamana hii Kenya anaenda kwa serikali ng'ombe zake zimekufa? Ni nani ameandamana hii Kenya ng'ombe yake inataka chanjo? Si mimi naona watu wanaandamana hii mambo ya health ni mbaya. President huyu president kama ni mtu wa kusikia, aenda atengeleze health ndio kitu ya maana na education. Hivi tungine anamwambia chanjo ya ng'ombe isaidie mwananchi. Na hiyo kitu ana insist interest yake ni nini hii chanjo ya ng'ombe? Asikie kilile watu wanasema, watu wanaumia kwa masibitali, watu wanakufa. Ng'ombe kikufa hata mimi sina hasara kuliko binadamu akufe. Ni ukweli ama uongo? Sasa ng'ombe kufe. Ni mang'ombe ngapi zinakufanga za Wamasai? Simu ukipita hapo kwa barabara ukienda ng'ombe na ukienda Ngong unaona ng'ombe zimekufa za Wamasai. Wanaona Masai anaandamananga. Lakini wananchi wanaumia, watu wanakufa na president hachukuli kuwa serious. Hatuwezi ishi hivyo. Hii Kenya tuko na uhuru na tuko na haki, tunalipa tax. Hii tax yenye tunalipa ndio tunafaa tupate matibabu. Hii tax tunalipa inafaa tupate service nzuri. Wewe tuambie kila saa nafanya hii nafanya hii na hakuna kitu umefanya hata moja. Sisi wajinga. Na mimi naomba Wakenya. Mimi naomba Wakenya 2027 mwache mambo ya tribe. Mwache mambo ya tribe, mchague ule mtu. Ule mtu anajua shida za Wakenya. Hawa Wakenya hawataki mambo. Nyinyi mnataka chopa. Nyinyi mnataka ama. Sisi tunataka tu maisha uwe ujisikie uwe comfortable. Usikie wewe ni Mkenya, uko na 50. Sasa hata ukitembea hapa hizo hoteli zimefungwa. Hakuna kitu. Wote wafungua hoteli na hakuna mtu anaenda anakuja kununua hapo kitu. Hakuna kitu mtu anauza hapa town. Kwa sababu inaonyesha economy ni mbaya. Watu hawana pesa. Tunaelekea wapi? Hakuna pesa tunaelekea. Ati serikali, hii serikali ukiwa na advisor kama mtu suti drop up standard 3.
Na mtu mwingine anaitwa Faruk. Na wewe unipresa unasema umesoma hati umefika Nairobi University. Mtu anadvise wewe ni suti, mtu drop up standard 3. Kweli wewe kichwa chako ni nzuri? Wewe kichwa chako ni nzuri? Sichukue watu hapa, watu wamesoma, advice wewe hivi hivi tunaenda hivi tunaenda hivi. Eh? So hakuna penye anaenda na hii serikali yake, hakuna timu yake imepaki naenda. Mimi naomba Wakenya, mambo ya tribe 2027 tuachane hiyo. Mambo ya tribe tuachane hiyo. Tuchague ule mtu atatuongoza, hata iwe kondoo, lakini mtu anajali maslahi ya wake wakulangi kwako. So nasema hivi nikimalizia,
Kumbe una chakula na unabweka.
ile kitu ukiona huyu mtu akona kiburi, mimi nafuatilia huyu mtu akona kiburi juu ya nini? Ukiona mabishop na mapasta wamekataa huyu mtu, kuna shida, kwa sababu anajua kila kitu. Wanasema anajua kila kitu, mpaka Biblia anajua kusoma kuliko hata wenye walisomea Biblia. Yeye anajua kusoma, anakuambia Mathayo 6 pita nini, ni kumbe ni amevaa tu ngozi ya kondoo, ni uongo, ni porojo, anaambia watu. Anajua kila kitu, hata Biblia anajua kuliko mapasta. Sasa wewe mbona unafikiria ni mtu na si mlevi? Namaliza nikisema hivi, Mungu ambariki na mimi Mungu ako na Wakenya.
Mungu abariki nani?
Asante. Wakenya si wewe.
Umesema ambariki.
Spika, kuja uchukulie mwelekeo.
We.